Anaambia hiyo ndo gari yenu mtakayotumia, zipo mbili. Moja nitaendesha mimi, moja utaendesha wewe. Nikamwambia mimi sijui. Akaambia tulia, wewe utaendesha hiyo gari. Yaani wewe hapo, wewe una kitu ambacho ukitambui, ila wewe ipo siku nitakwambia kwa nini, kwa sababu gani nimekutaka wewe na kwa sababu gani naishi tofauti na wewe na kwa sababu gani nimekwambia una kitu, nitakuonyesha siku. Mimi kaniacha na mshangao, mimi nina kitu, hichi kitu gani jamani? Toka kina kiniambia nina kitu. Najiuliza kitu gani? Nikasema sawa. Maana ndio ishakuwa. Sina budi, sina jinsi. Sijiwezi kwa lolote kwa chochote kusema labda yani kwa sababu kila kitu alikuwa ananiongoza yeye, ananicontrol yeye, kila fikra, yani kila wazo naloliwaza yeye anakuwa analielewa. Basi baada ya pale wale wenzangu wakapanda katika ndege. Saba akapanda kule, saba akaja akapanda huku kwangu. Mimi nimekaa katikati, wengine wamenikalia kushoto, wengine wamenikalia kulia na nyuma huko. Ungo ulikuwa, yani kile chombo kilikuwa kidogodogo, lakini wote tulienea. Unajua watu saba, afu kachombo ni kadogodogo ambacho yani imiko hii, yani ukichora kama unavyoona ungo unaopetea petea wa mama mchele huo. Tumeenea mule. Tumeenea tukatoka, akatupeleka ule mkoa, yani bwana, kaniambia hapa haupo pwani, yani hapa umetoka, upo sehemu nyingine. Ule mkoa hakunitajia mkoa gani na wala sikupata bahati ya kutambua nipo mkoa gani. Lakini ule mkoa ulikuwa na yani kwanza uko juu, uko juu hapo tunapita. Yani unaona kabisa chini nyumba za watu, usiku unasikia mara kimekupita kitu shwa. Nini? Ambia wenze hao wadogo wadogo hao madogo janja zetu hao. Madogo janja kwa wao wacha wenzenu. Hao wachawi, lakini sisi sio wachawi. Sio watu wa kazi maalum, hao wachawi, ila mimi hapa sio mchawi. Nikamwambia sasa sio mchawi, mbona yani na vitu ambavyo alikuwa kuhusu uchawi naona ndio vinafanyika hapa. Napanda katika viungo hivi. Wale walikuwa wanakula unga, asema wewe kuna uchawi afu kuna kitu. Mimi nakwambia wewe una kitu. Yaani ningekuwa mchawi ungeona na misukule tu. Sikutumii wewe kula chakula, sikutumii kufanya nini, lakini wewe una kitu afu mimi sio maisha hayo unaofikiria wewe ya kichawi. Mimi nina maisha. Sasa nikamwambia wewe Freemason au nani, basi niweke wazi. Akaniambia ipo siku utatambua mimi nani. Yaani alikuwa anaweka mtu wa mafumbo mafumbo tu kadi, yani kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye najaji sana. Nilikuwa najaji. Kiasi cha kwamba akaniambia mbona sasa unajaji sana? Nikamwambia yeye, wewe unataka kitu kutoka kwangu, basi niweke wazi na mimi nipate kujitambua, au basi nijue kama maisha haya mimi nitayapenda. Hata ndugu zangu basi naweza nikakupa ushauri, basi ndugu zangu tuwafumbe, wasinitafute kwa sababu nitakuwa najua na maisha mazuri, kwa sababu kila mtu anataka maisha mazuri. Japokuwa wao watakuwa waniona, lakini mimi nitakuwa naishi maisha mazuri. Kwa sababu ndio ishatokea. Akasema aha, sawa, haina shida. Ila sio kwa wakati huu, bado mapema. Na hiyo bado mapema, sio mapema kama anavyosema mapema, ni muda mrefu. Yani pale nyumbani pale washafanya mambo kibao ya kunitafuta, washazunguka zunguka kote, amenikosa kote, kwa manabii, si kwa nani, sijui kwa nani. Basi wakanitafuta, si kwa manabii, mashehe, washaenda kwa waganga, nani naona kabisa wanamaliza hela, nimewaona maisha. Yani muda mrefu, kwa muda mrefu, lakini yani kwa jinsi tulivyokuwa tunaishi tulikuwa tunaona kawaida tu, yani siku za kawaida tu, lakini muda mrefu umepita. Nasikia ndugu zangu wamesema hapa ikipita miaka miwili tusipopata mawasiliano naye au mitatu au mitano, tukae miaka mitano, maana yule naye aanza kaenda kutafuta maisha yake huko. Lakini wengine wanasema hapana, hajawahi kwenda kutafuta, hajaenda kutafuta maisha bwana. Angekuwa kutafuta maisha angeaga, hana akili hiyo. Wakajiuliza au labda kuna vilevi anavyovitumia, wakahisi labda bange, pombe, labda zimenishawishi, labda nini, marafiki. Lakini hata marafiki wenyewe pia, marafiki zangu wale watu wangu wa karibu wenyewe wanashangaa mazingira nilipotea mimi. Wengine yani wakasema huyu atakuwa kashai kwa msukule, kashai kwa msukule. Wengi wao wanasema kashai kwa msukule, na matukio kwa yanatokea tokea, maana wale marafiki zetu wa ngapi waliopotea pale, ila wao hawakupotea katika mazingira kama nilipotea mimi, wao walipotea katika mazingira ya ajali. Sawa, wamepata ajali na tumeenda kuwazika kabisa, tumeona tumeenda tumewazika, lakini kumbe kwa pili. Basi Nilipopelekwa katika ule mkoa mwingine, yani katika himaya yake nyingine hiyo. Nilipopelekwa kule, tumefika usiku, maana tulitoka usiku tukafika usiku, na sio muda sana. Yani chapu tu. Lakini kwa umbali wa kikawaida kwa ile sehemu tuliyotembea, ni utembee kwa sasa hivi. Ni masaa ndugu yangu. Siku nzima unayua njiani. Sawa, nikaona haina shida. Tukawa tumefika pale. Napo akanifikisha katika tumefika katika nyumba pale. Hiyo nyumba yake huko na ana nyumba ya vyumba 4 na nyumba nyingine ya vyumba 5, vyumba 9. Kwa hiyo tulipotoka kulikuwa na vyumba 6, huku na vyumba 9. Akaniambia umeona vile kule vyumba vile vya nje vile 5. Vile kule tutakuwa tuna kazi navyo maalum. Sawa, na kutakuwa na store yetu ya kuwekea vyakula na nini. Akanipeleka akanionyesha mazingira ama vyakula kweli yapo nini nini, kama nilivyokuwa naishi kule tulipotoka. Ila kulikuwa na, yani katika chumba cha store kilikuwa na vyakula, lakini sasa kuna vyumba ambavyo nilikuwa anaambia hichi hapa hichi kutakuwa na kazi fulani ambayo nitakuonyesha siku mbili hizi hizi tutazifanya. Hichi hapa hichi, yani kuna vitu vya ajabu vya kichawi ambavyo mwenyewe nikiangalia nasema mimi nitaweza kweli kufanya? Kila ninapozidi kujiuliza yule ananiambia utaweza, yani wewe ndo muhusika mkubwa, yani wewe kwanza wewe nipo chini ya himaya yangu, lakini wewe mimi nipo chini ya himaya yako. Yule akazidi kunichanganya kati, yani ananipa mambo ya matukio, yani ananiambia vitu vya ajabu ambavyo mimi sijawahi kufikiria kuvifanya. Nikaona sawa. Vyumba vyote vitano nikaviangalia. Akaniambia sasa leo hii usiku hapa tumefika, kuna kazi inabidi tukaifanya. Mimi sikujua saa ngapi muda tuliofika, sijui saa ngapi. Kuna kazi. Hiyo kazi tutatoka watano, yani mimi, yeye na vijana wa kazi watatu. Na katika wale watatu akanichukulia wale watu ambao nawafahamu kweli. Akawasha chombo, tukapanda katika chombo, tukaenda. Kweli tulipoenda, yani tumeenda sehemu moja. Bwana, mimi nilikuwa na nafsi ya huruma sana. Tumeenda sehemu moja, tumemkuta mzazi. Sawa. Mzazi anataka kujifungua. Katika kujifungua, yule sasa maagizo alikuwa ananiambia mimi ndo inabidi nifanye. Mimi inabidi nikachukue kile kiumbe cha kweli kile, yule mtoto ambaye namzaa wa kiume, nimchukue, afu pale nikaeke mauchafu ambayo yani yule akiwa anazaa pale ajione anatoa uchafu tu, yani mtoto kashaharibika. Lakini alikuwa na mimba amekaa miezi 9 na uchungu anausikia kibina kama anavyosikia wanawake, yani hivyo. Nikasema sasa huyu mtoto tunamchukua tunampeleka wapi? Akaambia huyo tuna kazi naye huyo. Kazi naye, kazi gani sasa tunamchukua hichi? Au tunaenda kumuua? Asema sasa wewe unauliza kuua? Anaambia unaweza kuua. So huyo tu, yani nitakupa vitu ambavyo utavifanya, yani ukishavifanya na naamini unavifanya na kwa sababu kwa kitu ulichokuwa nacho wewe una uwezo na unakifanya na una nikawa nawaza pale kwa sababu nina kile kibinadamu, nasema mimi hapa mimi mbona inakuwa hivi? Sawa, kwa sababu nipo chini ya himaya yake na nguvu za dawa zake zile. Mimi nikajikuta naenda tu pale, nimechukua maucha, nikaenda muda za yule bibie, wale madokta najiandaa kupokea, wale madokta nikawastopisha mikono yao, nikampokea mtoto, nikachukua mauchafu nikaingiza pale sehemu, yani sehemu anapotokea mtoto, nikaa nimeweka yale mauchafu, yani wale madokta najua wanaandaa kupokea mtoto, wanatoka mauchafu. Kipindi wale madokta nimewagandisha, mtoto ametoka, nimempokea mimi. Nilivyomchukua mtoto nikachukua sasa mauchafu ambayo niliyatengeneza kwa mazingira ya kichawi, yakawa yanatoka sasa, nikawagandua madokta wanajiandaa kupokea na yanatoka mauchafu. Wale madokta wanashangaa, mbona sio mtoto uchafu ameweka mabeseni yao yale nini? Yule akaniambia safi. Yule jirani yangu ambaye ndo mkubwa wa kazi ambaye anatumikisha kazi zake akaniambia safi. Tukapanda kwenye chombo, Tukapitia sehemu moja, kuna limti likubwa. Tumefika pale katika ile mti, kabla ya kufika nikawa naona vitaataa vinawakawaka, vitaataa ni kama mishumaa mishumaa, lakini kuna kamwanga. Mi pale nikasema pale ndo sehemu husika nini yule. Sasa mimi si kashani set automatic. Kwa hiyo nitachokisema yeye atakuwa anajua. Akaambia yeye pale tunaenda pale sehemu ya kwanza ya kazi, ila kuna kazi nyingine tutakuwa tunazifanya pale, hii kazi hii pale tunapitia kwenda kuwakilisha, afu tutaenda nyumbani kwenye vile vyumba vitano, kuna chumba kile nilichokwambia ndio tutaenda kufanya kazi ya leo. Sawa. Tumefika pale. Kufika pale mavazi yetu kwa tumevaa, wale wenzangu wali kama kawaida walivaa mavazi, siku walivaa mavazi meusi. Mimi na yule mwenzangu tulivaa mavazi ya kumechisha nyekundu juu, chini nyeusi. Wale walivaa meusi, tumevaa mekundu na meusi. Mimi na yule tulivaa sare. Tulipofika katika ule mti nikaanza kuona watu, yani sasa ndo washirika wake wale. Nao wamevaa kama tulivyovaa sisi, yani wamevaa manguo juu mekundu chini meusi. Nao wana watu wao wa kazi, nao wamevaa mavazi meusi. Yani pale ni sehemu special. Katika ule mti sasa chini pale kuna mapembe, yani mavitu ya ajabu ajabu, yani mavitu yale hatari hatari. Yani ukiyaona tu mwenyewe mtu wa kawaida from nowhere, yani upite tu kutana barabarani unaweza ukazimia. Mimi nimeshika ule mtoto, afu kuna mzee ambaye tumemuona pale, yani ndo yeye ndo bigi wa ile pale, yani wa pale wa ile memba, yani yeye ndo bigi. Kavaa mavazi mekundu moja kwa moja, kajifunika mpaka sura, sura yake umuoni. Anasifia safi sana. Baada ya kufika anasifia safi sana, nimefanya kazi vizuri na imeenda vizuri na kitu ninachokihitaji kimepatikana. Nikanajiuliza kitu walichokihitaji amekipatikana kitu gani? Yule baada ya kama seti anaambia ni huyu mtoto na wewe uliokuja hapa. Sawa. Nikasema sawa, haina shida. Nimefika mpaka pale nikaitwa mbele, wamepanga mstari, yani wengine wamekaa kushoto, wengine wamekaa kulia, yule ndo amekaa katikati ya ule mti, chini ya ule mti amekaa katikati, kuna kama kakishimo kanaingia kwa mle ndani, yani ule mti wa ajabu. Ameshumaa, mapembe, makorokoro ya hatari hatari pale amekaa. Mimi naangalia sema leo hapa naenda kufanya nini? Yule naye anawasiliana na mimi, yani kama kanseti. Ananiambia unachoenda ukifanya hapo unaweza na wewe mwenyewe utafurahi. Kuna vitu sasa yule mzee anavitoa, ananivesha. Ananiambia wewe ndo kijana wetu mtiifu, tulikuwa tunakutafuta masiku mengi sana. Tulikuwa na shida na wewe, lakini tulikuwa tunawaza jinsi ya kukupata. Na ulikuwa muda wako hujafikia kwa siku za nyuma, ila sasa hivi sasa ndo umefikia, na tuna imani tutafanya kazi vizuri na tunakujenga, yani wewe utaishi maisha ambayo kibinadamu, yani ungeishi kule duniani ungeteseka, ila maisha yetu sisi utaishi maisha mazuri sana. Sasa kwa kuwa nilikuwa naogopa sasa yule baba anaongea vile, nikasema huyu nikimjibisha huyu itakuwaje? Yule akaniambia hamna, ongea naye tu. Yani wewe mwenyewe amefurahi kukuona, na hiyo kazi tunaenda kufanya leo ndio itakuwa utambulisho, yani wewe ndio utambulisho wako rasmi katika kuingia katika ili kitu chetu tunachoenda kukifanya, yani katika maisha yetu, maisha yako mapya. Yani kule yote alikuwa kama trailer, yale kulima kufanya nini ilikuwa ni kama trailer vile. Nikasema mimi nina kazi gani naenda kuifanya huku jamani? Mbona kazi ya hatari hatari sana hii? Kama yale kule ilikuwa ni trailer, watu wanalima masaa mangapi? Masaa 6. Sawa, haina shida. Mimi nikaona sio swala. Nikamwambia kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa aina gani? Akaniambia yani wewe sasa namuuliza yule mkubwa wa pale wale kwenye ule mti, akaniambia wewe, yani wewe utakuwa mtu mmoja ambaye unaishi, yani mfalme si mfalme, yani wewe utakuwa maisha yako kile unachokihitaji utakuwa unakipata kwa wakati, na wewe utakuwa unafanya vitu vyako kwa wakati, yani vitu tunavyovihitaji tuvifanye tutakuwa tunavifanya kwa wakati, kwa sababu hicho kitu ulichokuwa nacho. Na yule naye ananiambia tena nina kitu ninachokuwa nacho. Nikasema mimi nina kitu gani ambacho mimi mwenyewe sikijui, ambacho mpaka nashindwa kukitumia, wanaweza kukitumia hawa, hichi ni kitu gani?
Anambia wewe unacho hicho kitu. Na yule naye kumbe ninavyoongea, yani kumbe wale wote mimi ninavyojiuliza wao wanasikia, wanajibu ha ha ha. Wewe hapo yani hicho ulichokuwa nacho wewe, sisi hapa ndo tunaweza kucontrol, na wewe hapo kama alivyokuambia mheshimiwa, utakuwa mtu mmoja ambaye maisha yako ni mazuri, unachokihitaji utakipata, na sisi tunachokihitaji utakuwa unatakiwa utufanyie vizuri, na sio utufanyie, yani wewe ni wajibu wako kwa sababu hicho kitu ulichokuwa nacho. Sasa kwa kuwa ulikuwa ni muda nishakuwa ni muda kidogo umepita, maana ile hali sasa ishanikuta sana, anza kama vile kuizoea, kwa sababu naona mavitu ya hatari hatari. Nikasema basi sawa, kama nitaishi hivyo haina shida, kwa sababu hata ndugu zangu tena kule wanasubiria baada ya miaka wanitangaze kuwa nimekufa, waweke msiba, mimi ndio nimekufa. Sasa nitakuwa nafikiriana kule nini? Kwa sababu wenyewe washakata tamaa, washangaika, wameshindwa, washaenda kwa mashehe, mapadri, washaenda kwa waganga wa kila aina, wamezunguka mamikoa yote unajua yeye ya kichawi, wameenda kote, wamenikosa. Nikaona sawa, haina shida, ngoja niishi tu maisha haya wanataka wao, sababu duniani sionekani. Kwa Mungu sionekani, nipo katika dunia ya katikati. Hii dunia ya katikati dunia gani? Basi ngoja niishi. Sawa, nimekubali. Tena hapo nikubali. Niipende, wala naambia ipende, ipende. Basi sawa, nimeipenda. Nilivyosema ameipenda wakafurahi sana. Sana. Nikatambulishwa kwa wale basi wenzangu, nikaambiwa haya, hao ndo washirika wenzenu, mtakuwa salamu nini, watakuwa wanakuja kuwatembelea pale nyumbani. Sasa nyumbani pale tunapoishi kulikuwa na majirani tulikuwa tunaishi nao, lakini wale majirani yani hiyo siku ya kwanza tulipofika yani sikuona ishara yote kwa kuna tunaishi nao, lakini kumbe wale majirani nao ndio walikuwa wenzetu wa yule bwana mkubwa jirani yetu ambaye alitoa kule pwani kutuleta katika huo mkoa mwingine. Nikasema kwa hao ndo majirani zetu, we subiri. Haya, sasa turudi sehemu husika. Sehemu husika wapi sasa? Nyumbani kule kwenye vile vyumba vitano na ule mtoto. Kitoto kichanga kinalia, lakini watu hawasikii kama kitoto kinalia. Tunakasikia sisi, mimi nakabembeleza, kaanyamaza, nakabembeleza, kaanyamaza. Kule wale kule wanalia wamepoteza mtoto. Yani mama yani kama vile mimba iliharibika. Hawajui imeharibika vipi yani. Yani kwa sababu jambo la ajabu, mimba miezi 9 na mtu asikia kabisa uchungu na alikuwa anaona mtoto tumboni, maana mimba ikishafika baada ya miezi 7 8 mtoto anavyojipindua unaona katika tumbo la mwanamke. Ninakuwa najionyesha, maana nimesoma mpaka form 4, kwa hiyo unaelewa uhalisia wa hivi vitu. Basi wala wanajiuliza mbona tulikuwa tunaona mtoto anajipindua na mpaka mwezi huu wa 8 mtoto anajipindua, huu mwezi wa 9 hizi siku Mimi nikabeba mtoto tukaingia kwenye ndege na majirani zetu pale nao wakaingia kwenye ndege tukaenda mpaka nyumbani. Sasa tunarudi, muda tulipotoka mazingira tuliyoyaacha yalikuwa tofauti. Muda tunarudi sasa mazingira tuliyokuta pale nyumbani mpaka najiuliza imekuwaje? Kumbe wale tulioacha nyumbani walipapamba, yani walishapewa maagizo wapapambe pale, yani waeke mavitu, yani mavitu, unajua uchawi unavyopamba uchawi. Yani si uchawi, yani uchawi si uchawi, Freemason si Freemason si, yani kitu cha hatari hatari. Nikasema sasa ndo naanza kuona zile nyumba za majirani pale. Naona kule nao wale washirika wengine wale ambao nao tuseme sukule sasa ndio nao wanatoka na kuja katika ile sherehe kuja utambulisho wangu kwangu mimi pale. Nikaona bwana, jambo la ajabu. Tukatua tukafika pale, yule mkubwa yule ambaye alitutoa kule ambaye ndo jirani yetu au tutoa kule pwani kutuleta huku ambaye ndo mkubwa wangu, mimi namuona mkubwa wangu amefika, amewekewa meza pale na majirani wale wakubwa wakubwa waliovaa sare za kufanana wakawa wamekaa pale. Yule mheshimiwa kule hakuja siku hiyo, naye alikuwa alisema na kazi yake ya muhimu anaenda kuifanya leo. Mimi utambulisho wangu mimi kwa sababu nimefika, utambulisho wangu wa kwanza atakosekana, lakini hamna kitachoshindikana kwa sababu kila kitu kishakaa kwenye njia. Sawa, tukakaa pale tukaandaliwa mavyakula yenyewe yaandaliwa pale ya ajabu ajabu. Katika meza yetu sisi chakula kilikuwa hakijawekwa bado, ila wale wenzetu wale walikuwa wamewekewa mavyakula yani madamu damu mavitu. Sema kuona kula madamu.
Ambia wewe una wasiwasi gani? Subiri. Tukaa tumekaa. Sasa mimi muda najiuliza pale nini kinaenda kufanyika, wale wanajua wewe usijali, wananiambia usiwaze, kinachoenda kufanyika cha kawaida tu. Na ndio maisha yako halisi, umesema umependa. Usiona ndugu zako wanakusubiria miaka mingapi wakutangaze msiba. Kwa hiyo utakuwa maisha yako utakuwa unaishi huku. Nikaona da, sawa, haina shida. Nilichokifanya mimi nikakunjua nafsi, sawa, ndo nishakuwa huku, nitafanyeje sasa? Wakaitwa wale sasa na wana ule kiongozi anatangaza pale, mabibi na mabwana, kama mnavyomuona huyu ndio ule mtu ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa hamu. Na watambulisha kwenu na ndo mtakuwa mshirika, ndo mshirika mwenzetu kama nilivyotanguliza awali kwa niliwaambia nitawaletea, ndo huyu amefika. Na hapa leo ndo tunaenda katika kumtambulisha rasmi. Na sadaka yetu ya leo ni huyu mtoto ambaye naye wanashabihiana vitu vyao, yani ambaye alikuwa anashabihiana vitu vyao ambao tunavihitaji sisi, ndo huyu mtoto amepatikana na ni mchanga na ndo ambao tulikuwa tunamhitaji sana. Nikapata mshtuko kwanza. Kwa hiyo mtoto inakuwaje, naenda kumuua inakuwaje? Akaambia, usishangae kuua, sio kuua tu, yani maisha yatabadilika. Kweli wakanibebea mtoto, yule mtoto sasa akabebwa, akaandaliwa, kawekwa katika kitambaa cheupe. Katika kitambaa cheupe kafutwa, yani yupo safi kafutwa, yani usafi wenyewe sio usafi labda kafutwa na maji, amefutwa na damu, yani mwili mzima amefutwa na damu. Sawa. Na hiyo damu, damu ya mbuzi. Sawa, mbuzi amechinjwa, amechukuliwa damu tu ndo amefutiwa ule mtoto na ingizwa katika kile chumba. Sasa tumetoka wale, nimetoka na ule ambaye ametuleta pale na viongozi, yani na wale wakubwa wenzake wanne, tupo yani wapo watano na mimi wa sita. Nimeingizwa mule chumbani. Kuingizwa mule chumbani kuna mavitu ya ajabu, nimewekewa meza, ile meza ile imetapakaa damu, yani nayo ilifuta na ile damu ya mbuzi imeenda kufuta ile meza ni ambayo naenda kumweka ule mtoto. Yule mtoto nikakabidhiwa pale, nikaambiwa yamweke hapo. Nikaa nimemlaza. Kumlaza mtoto yani alii wala nini, anatupatupa tu mikono, ananiangalia usoni kama anataka kutabasamu. Ni kama kiroho fulani cha huruma kinataka kunijia, afu na ghafla tu kinakunijia kitu, yani najua nani moyo unaenda mbele hivi, yani natamani kuna kitu natamani kukila, afu yani ninachokitamani kukila chenyewe yani kiwe kibichi kibichi, yani sijielewelewi. Sasa ninavyokujiona vile sasa wale ndo wanachekea, wanafurahia, safi safi safi, wanaambia haya jiandae. Nikapewa kitu cha ajabu, pembe si pembe, yani kina ncha, pembe si pembe, afu kina mavitu ya hatari hatari, mailizilizi, yani mavitu ya ajabu ajabu. Baada ya kupewa naambiwa haya, unachotaka kukila kipo upande wa kushoto wa huyo mtoto, yani moyo wake. Inabidi nimtoboe niutoe moyo wa yule mtoto. Mtoto mchanga, yani siku hiyo hiyo siku ndo kazaliwa, yani hiyo siku ndo siku hiyo naenda mimi natakiwa ni ule moyo wake ule mtoto. Inasikitisha sana sana kweli. Nikachukua lile nilichopewa kile chenye ncha ncha, nikakinyanyua juu, afu nikaongea maneno ambayo siyakumbuki, lakini alikuwa ni maneno ya kishetani, yani ambayo nilikuwa naongea kiasi cha kwamba mpaka najiuliza maneno yani baada ya kumaliza nikajiuliza maneno kutoka mdomoni mwangu mimi, afu akanijibu yani wewe sasa hivi sasa ndo yani hapo ndo ushakuwa tayari, yani ushakutambulisha, upo rasmi katika chama chetu na katika maisha yetu tunataka sisi. Nikaongea maneno ya ajabu ajabu, haya, nikasikia sauti nasema haya, shusha, kuwa tayari kwa tukio. Nimekishusha mpaka karibu na yani karibu na moyo wa ule mtoto. Mtoto bado anatupa mikono, yani amelala chali, anaangalia juu. Mimi nikashusha taratibu mpaka kwenye moyo, sehemu ya moyo, nikapasua. Kupasua mtoto alii wala nini, napasua, yani nimepasua kimeingia mpaka ndani. Mtoto alii. Nikachomoa kile kisu, nikaingiza mkono wangu wa kulia. Nikaingiza kabisa, nikashika moyo, naona una mapigo ya moyo yanapiga ule mtoto, moyo wa mtoto, nikauvuta kwa nguvu.
Nimuvuta, ninavyovuta ule mkono wangu nauona kabisa una, yani kuna ishara fulani kama moto si moto, yani unavuta. Yule mtoto ali wa nini, ameangalia juu tu mpaka nauofoa ule moyo. Yule mtoto ali na ule moyo na unyanyua na upeleka juu, yani mkono wangu wa kulia unaoshika moyo na upeleka juu. Kuna maneno naongea, zile damu za ule moyo unavyoanguka zinaniangukia, yani nimuweka juu zinaniangukia katika paji langu la uso. Zinavyoniangukia, yani naona kuna vitu fulani vinatoka juu vinanishukia katika paji langu la uso. Yani vitu vya hatari. Yani kama vile kamba tunazozionaga, kamba za, yani kamba za umeme, yani vitu fulani kama moto si moto fulani hivi vya kichawi chawi vinanishukia katika paji langu la uso. Alafu nasikia kuna maneno anasema, sasa wewe ushajiunga rasmi katika chama chetu na utaishi maisha yako yote hapa mpaka tutapoamua sisi mwisho wetu wa kusema sasa tumeamua kumaliza kuishi, ndio utapoondoka. Nikanauliza kwa miaka mingapi? Hapa kwetu hatuishi kwa miaka. Najibiwa hatuishi kwa miaka. Nikasema hatuishi kwa miaka. Hatuishi kwa miaka. Sawa, haina shida, nishakubali kuwa mshirika wenu na kila kitu nitafanya kwa ushirikiano na kwa uaminifu. Yaani sasa ndo najiingiza rasmi sasa katika kile chama kile, baada ya zile damu kuniangukia katika utosi. Ikatoka amri kule. Sasa nabidi uile hiyo nyama ya huo moyo. Yaani sasa mimi baada ya kuwashangia katika kile chama sasa cha kile ushetani sasa, mimi bila kusita nikaishusha ile nyama mpaka eneo la paji langu la uso, naiangalia sasa. Nikajikuta naongea maneno ya ajabu ajabu ya kishetani shetani yale, yani maneno ambayo ya hatari hatari. Kuwa nanuia kila ninachotaka kukifanya, chochote chenye kutisha chenye nini kisiwe na uwezo kwangu cha kunizidi mimi, mimi ndo niwe big, yani mimi ndo niwe kila kitu kutokana na kile kitu nilichokuwa nacho mimi ambacho wanakihitaji wale watu. Kweli nikaichukua ile nyama nikaitia mdomoni mbichi. Na ile nyama afu namwangalia yule mtoto ndo anaanza sasa kupotea sasa, yani anaanza kupotea, anaanza kupoteza uhai. Maana alikuwa bado hai sasa ndo mimi ninavyoula ule moyo ndo anapoteza uhai. Na kadri nilivyokuwa nakula ule moyo, kuna vitu nikanavisikia vinaingia katika mwili wangu, najiona kabisa kuna vitu fulani vinaingia katika mwili wangu. Kweli nikamaliza ile tukio, nikala ule moyo wa mtoto, yule mtoto akapoteza maisha, kupoteza maisha maana kafa. Kufa mimi sasa, mimi huyu nilokula moyo wake, nikaenda katika paji lake la uso, yani ule paji lake la uso lote kiganja changu kinamwangazia yeye, afu nikanaongea maneno ya ajabu. Kila ninavyoongea maneno ya ajabu yule mtoto anapotea, yani kuna vitu vinatoka kama vile vumbi si vumbi au mvuke si mvuke unaniingia mimi kwenye mwili wangu mpaka miguuni. Akawa amepotea yule mtoto, na mimi nikajikuta nimekuwa mtu tofauti, yani kiasi cha kwamba yani na akili ya kibinadamu, lakini sasa bila binadamu, sasa binadamu wangu mimi sasa sio kama nilikuwa naishi huku duniani sasa, na ubinadamu wa tofauti ambao hata kama ningekuwa naishi duniani vile nisingependwa na mtu yoyote. Basi nikatolewa nje, nikatolewa nje pale. Katika kutolewa nje, kila mtu ananiangalia, kila mtu ananiangalia, ananiangalia. Tayari sasa huyu kashakuwa kwenye mfumo wetu. Watu wanashangaa, kashakuwa kwenye mfumo wetu. Wale wengine sasa wanashangaa, kashakuwa kwenye mfumo wetu. Kashakuwa kwenye mfumo wetu ule tunaotaka. Kwa ile tuombe tu tunaliomba limefanikiwa. Limefanikiwa. Wakafurahi sana pale, zikapigwa mangoma ya ajabu pale, yani mavitu ya ajabu ajabu. Mimi nikaenda nikakaa katika meza, ninavyokaa katika meza nawaangalia tu wale wanavyocheza na furahi, na mimi sana najiona mtu akawa, yani najiona sasa maisha yangu sasa ndo yale ndo ya kawaida, na furahi sasa, naona sasa huku ndo sehemu special nilotaka. Basi bwana, ikafanyika sherehe pale, mangoma manini nini nini yakapita. Tukasema sasa muda kwenda kupumzika kwa sababu kesho tuna kazi tena asubuhi. Tukaenda tukapumzika, sikujua saa ngapi, lakini tukapumzika. Asubuhi saa 2 kama kawa tumeamka, nikaenda nikasalimia kwa jirani. Mimi naenda kusalimia kwa jirani, yani Sikuwahi kuona mtu wa kawaida hivi anapita. Maana sisi tulikuwa tofauti na watu wa kawaida. Sikuwahi kuona mtu wa kawaida akipita katika mazingira yale pale yale. Nilikuwa tunasikia sauti za watu wa kawaida wanapita mbali sana, yani mbali nazisikia kwa mbali. Lakini kwa pale kwetu kukanyaga alikuwa hapana, hawakanyagi. Ila pale tulikuwa tunaishi na majirani zetu ambao wale jamii yetu sisi tunaofanania nao. Kana nikamsalimia yule mkubwa mwenzangu. Nashangaa siku hiyo mimi baada ya kutoa salamu, mimi nikapewa salamu. Yaani kwa kuheshimiwa, alinipigia goti, akainamisha kichwa chake na mikono yake yote akaniinamia mimi. Mimi nikashangaa, vipi mbona leo imekuwa hivi? Kumbe mimi sasa ndo nishakuwa mkubwa. Nishakuwa mkubwa katika ile katika majambo yao baada ya kukubaliana na hali halisi waliokuwa wanataka wao. Sawa. Kwa wale ni wamekuwa wadogo wadogo kwangu, lakini yule ninaishi naye inabidi nimheshimu kama mkubwa wangu. Na yeye ila yani tunavyoingia katika vikao yeye atakuwa ananiheshimu mimi. Ila kwa pale ninavyoishi mimi namheshimu yeye kwa sababu yeye ndo amefanikisha kunitoa katika hali ya binadamu kuniingiza katika hali yao walikuwa wanaitaka wao. Basi sawa, nikasalimiwa pale. Wale wengine wote ambao ni jamii yetu wakawa nao wamepiga magoti kama wananiheshimu. Nawasalimia, naangalia mazingira. Akasema yeye sasa hapa tunaenda shamba wote. Akasema tunakusikiza wewe mkuu. Kama kwako tuanze kwako, sawa, lakini kisheria sasa hivi tutakuwa tunaanza kwako tunafuata kwangu. Nikaambia kwangu, kwako. Sasa najiuliza mimi kwangu wapi na wakati mimi mwenyewe nimeletwa tu hapa. Akaambia kwako si kwa alokuleta. Akanitajia jina sasa yule jirani yangu, akasema kwa sasa kwake yeye hamna, yani sasa hivi mali zote zipo chini yako wewe, ila yeye ndiye msimamizi tu. Nikasema bwana, kwa kumbe mimi sasa hivi ndo ninaishi maisha kwa zile mali mpaka za kule. Akaambia mpaka za kule ulipotoka kule zote zipo chini, yani chini ya himaya yako, lakini huyo ni msimamizi tu. Ila yeye ndo anaziongoza kwa sababu anazifahamu vizuri, na wewe kwa sasa hivi wanakutengenezea mazingira ya kuelewa na kuziongoza hizo mali.